Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema kujifunza. Leo naenda kufundisha ishara 6 kwamba Mungu amekupa mwenzi wa maisha yako. Upo kwenye uchumba, ni kaka ni dada, ila haujui kama mtu fulani uliye naye ndo mtu sahihi ambaye ametumwa na Mungu kwenye maisha yako na anaweza kukupatia ndoa. Sasa wengi kwa sababu ya kutojua kanuni na kuchakachua kanuni za Mungu, tumejikuta tumeumia, tumeteseka. Sasa unapoona haya kwa yule mchumba ambaye upo naye kwenye mahusiano ya ndoa, jua ni mtu ametumwa na Mungu. Lakini usipoona haya, anza kuwa na question mark. Na kama tunavyosema, uchumba ni stage ya kwanza ya kutaka kutengeneza partnership ya kibiashara au ya kikampuni. Ndoa ni kampuni inayohitaji wawekezaji sawa, wenye maono sawa, malengo sawa, ili wasije wakaharibu ile kampuni na kupata hasara na kupoteza muda na fedha. Sasa haya mambo 6 yazingatie kuyaona kwa mwenzi wako, mchumba wako. Cha kwanza, Mungu anakuonesha ndotoni yule mtu. Na Mungu anapokuonesha muda mwingine ndotoni, haoneshwi kama mtu ambaye anakuchukia, anakupiga, anakutukana au mnazini. Ukiona mchumba ndotoni yuko uchi au mnazini au anakukisi au anafanya kitendo ambacho hakimpendezi Mungu ndotoni, jua huyo ametumwa na shetani, sio Mungu. Au mtu anaanza kukushikashika na anataka uzini naye, huyo ni mtu ametumwa na shetani, hajatumwa na Mungu. Lakini yule ambaye unaona labda anakupeleka na kutambulisha kwa wazazi, labda anaonekana yupo kwenye mchakato, mnaongea kwa mbali, mnacheka, mnafurahi, kwa Mungu anaweza kuwa anakuonesha kwamba huyu mtu ni mtu ambaye mtaweza kuwa na ndoa itakayokuwa na furaha. Lakini kitu cha pili utakachokiona kwake kama ishara ni mtu mcha Mungu, ni mtu ambaye anamwogopa Mungu, anamhofu Mungu, na ni kweli, sio uongo. Kuna wengine kwa sababu wanataka ndoa watajifanya wanamcha Mungu ili kukuzuga. Sasa wengi wa dada na wakaka wamechanganyikiwa kwa hilo. Ni lazima umuombe Mungu, Roho Mtakatifu akuoneshe, akudhihirishie, na wewe mwenyewe ukiwa unamsikiliza, ukiwa umemwomba Roho Mtakatifu atakufunulia na utaweza kujua. Lakini kitu cha tatu, unashangaa hataki zinaa kabla ndoa. Mchumba yoyote, awe mwanamke au mwanaume, anayekimbilia kuzini, anayekimbilia yeye mzae watoto kwanza, anayekimbilia kwamba si mwanze kuishi wote kwanza, huyo ni tapeli na ni shetani. Kazi ya shetani, Yohana 10:10, anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini unapoona hataki zinaa, hataki kitu cha kukufuru sheria ya Bwana, amri ya Bwana, hukumu za Bwana, na anazifata kweli kweli, na anataka mpaka muoane ndo mje kushiriki tendo, jua huyo mtu ametumwa na Bwana. Na pia kwenye process hiyo hiyo ni mtu ambaye anaharakisha mchakato, si mtu ambaye ni kweli hataki kuzini, lakini anakupeleka mwaka, miaka miwili mitatu, ndugu, huyo anakupotezea muda, lazima pia usituke. Lakini kitu cha nne, anakuheshimu, anakutii na kukupenda. Kama ni mwanamke, anakutii na kukunyenyekea. Kama ni mwanaume, unashangaa anakupenda na kukuheshimu. Hizo ni kanuni za Mungu, maana Yesu amesema kwamba na waume wawapende wake zao na kuwaheshimu, na wake wawatii waume zao na kuwanyenyekea, kwa sababu Mungu alimwambia mwanaume awaache wazazi wake aambatane na mke wake ili wawe kitu kimoja, si viwili tena, bali kitu kimoja. Lakini kitu cha tano, muda wa ndoa kwake na kwako uko tayari. Usije ukashangaa kwamba upo na mtu ambaye yeye hajawa tayari kuoa au hajawa tayari kuoana, alafu unasema atakuwa wa kwangu kwa sababu amekuahidi aidha mwakani au baada ya miaka miwili mitatu. Mtu yeyote ambaye hajawa tayari, huyo sio wa kwako. Mtu yeyote ambaye hajawa tayari anakudanganya, maana maisha ya mwanadamu muda wote anaweza kubadilika. Wanadamu sisi wengi si waaminifu, wanadamu wengi huwa tunabadilika kulingana na mazingira. Mungu ndo mwaminifu anayeweza kusimamia neno lake, lakini sisi wanadamu tunaweza kubadilika muda wote, na kadri unavyozoea mtu kwa muda mrefu ndivyo ule upendo unapungua. Kwa hiyo kuwa kwenye mahusiano ya uchumba na mtu kwa muda mrefu na anakupromise atakuja kukuoa au Kuolewa kwako. Ndugu, stuka mapema. Kama muda wake wa kuoa bado au wa kuolewa bado, na wewe muda bado, ndugu, hayo mahusiano unapoteza muda. Wadada wengi wananishangaza, unashangaa nakuwa na ridume, wanaingia kwenye mahusiano, wanaanza kuzini. Na huyo mwanaume ukimuuliza, dada, hivi muda wako wa kuolewa umeshafika? Au wewe kaka, muda wako wa kuoa tayari? Anasema bado. Sasa ukiwa kwenye mahusiano unazini, unaibiwa nyota. Ukiwa kwenye mahusiano unazini, unamkufuru Mungu. Ukiwa kwenye mahusiano unazini kabla ya ndoa, unatengeneza kaburi la kuja kuwa na struggle au kuwa na mikosi ya kuweza kupata ndoa inayompendeza Mungu. Lakini sita na mwisho, lazima yuko tayari kulipa mahari ili muoane. Ukiona wewe ni mwanamke uko na mwanaume ambaye hayuko tayari kulipa mahari, hayuko tayari kuinvest kwako, hayuko tayari kujitoa, wewe mwanamke ndo uanze kulipa mahari, au wewe mwanamke ndo uanze kushughulikia masuala ya ndoa, wewe mwanamke ndo uwekeze sana kwenye mawasiliano, kwenye kufanya vitu. Hapana, uwekezaji kwenye mawasiliano lazima uhusu pande mbili zote, lakini kulipa mahari, mwanaume usichukue mwanamke bila kulipa mahari, hata kama hutolipa yote, lakini tanguliza kwanza. Ukiona mwanaume anataka kuoe bila kulipa mahari, anakwambia oh, uchumi ni mbaya mara nini. Sasa kitu unachokipenda utakigaramia. Acha afanye vibarua, kwa sababu kama hana fedha ya kulipa mahari, ina maana huyo hajawa tayari kuoa. Ndio maana tunamuona Yakobo anaenda anafanya kibarua cha miaka 7 kwa sababu alikuwa hana pesa taslimu. Na mwanaume yote anapokuja kwako hana pesa taslimu ya kulipa mahari kwenu, kwanza mtumikisheni afanye kazi ni kama miaka 7 au miaka 14, awatumikie awe mtumwa. Sasa maisha yoyote dada, ukienda kuolewa kwa mwanaume eti umemhurumia ukaenda bila mahari, hiyo sio ndoa, huo ni uzinzi. Ndoa Mungu anaijua ni mikataba ya makubaliano pande mbili, baba na mama wenu wamekubaliana na ameacha kitu. Tunamwona Isaya anapotaka kuoa, Isaac anatoa mahari, anaenda anamchukua Rebeka. Tunamwona Yakobo anaenda anafanya kazi miaka 14 na anapewa Raheli na Lea. Alimtaka Raheli akafanya miaka 7. Sasa yule Laban akambadilishia akampa mwingine ambaye sio Lea. Kwa hiyo ikabidi afanye tena miaka 7 mingine. Kwa hiyo mtu asikuchukue kama maharage au kama vitumbua vya bure. Usikubali dada yangu kujidhalilisha. Nawapenda sana, nimewafundisha haya, yaelewe, yafanye kama kibao cha moyo wako, yatafakari na yafate, ndipo Mungu ataheshimu ndoa yako na atajionesha kwenye maisha yako. Nawapenda. Yesu anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda, Baba yangu anawapenda, na atawapa malaika mkimwomba ili awasaidie kwenye mchakato. I love you in Jesus name. Shalom.